Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku hapa.
DC kama DC.
Harmonize bwana, huko Marekani alikuwa anafanya show bwana kwenye tamasha moja hivi kubwa sana, na kulikuwepo na wasanii wengi wengi, akina Tiwa Savage na wengine.
Yep.
So hilo tamasha linaitwa Inaitwa One Africa Music Festival, au sio?
Okay.
Na hili tamasha bwana, Harmonize alipata nafasi ya kwendapo pale. Nadhani tulikuletea siku za nyuma zilizopita kwamba hata Diamond pia ishagawahi kwenda kwa WCB, wakawa wanajimwambafai kwamba hatutishi kwa lolote kwa sababu sisi pia tushawahi kufanya.
Sawa sawa. Tushe kufanya. Okay.
So Harmonize bwana akiwa huko, show yake inaonekana ilibamba kwelikweli, watu walimpokea sana, watu walimpokea kwa shangwe.
Watu walimpokea kwa shangwe.
Ndio maana sasa mpaka Mwijaku akapata ujasiri wa kuwalipua upande wa pili
Watu wa WCB.
watu wa WCB, kama tu ambavyo tunafahamu kwamba bwana Harmonize akifanya vizuri kwenye kitu chochote kile lazima Mwijaku atawalipua upande wa pili.
Sawa. Upande wa pili. Kweli.
Sasa hebu tuangalie kidogo show ambayo Harmonize alifanya na watu walivyokuwa wanampokea kwa shangwe na vigelegele, wanaimba naye, wanaimba na mshikaji.
Wanaimba na mshikaji.
Unajua hii ndo aga vibe ya msanii, yeah.
Okay. Yeah, unajisikia kwamba muziki wangu kweli umefika mbali, maana mpaka huku naimba alafu watu wanaimba na mimi wanaitikia, maana unasema kwamba ya muziki wangu unasikilizwa.
Umefika mbali. So tuangalie hapo hiyo video kama ambavyo tumetoka kuiangalia aisee, au kani kale ka kipande ka Awilo kale ndo watu wanakajua sana. Unajua hapo ambako Mwijaku akaweza kwa post ni kale Awilo.
Vibe unakuta yule unajua kitambo sana huyu muziki toka si miaka 90 na ngapi huko. Kwa unakuta yani kile kipande Awilo anafuatiliwa sana baada ya kujua kwamba Awilo naye kafanya kazi na Harmonize, ndio maana wanaimba naye sana. Lakini mimi naamini hata muziki mingine huenda za Harmonize wanazisikiliza kwa sababu ameshakuwa msanii mkubwa sasa hivi.
Yeah.
Anapambana kufika mbali zaidi.
Sasa Mwijaku bwana akaja akaandika kwamba ha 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 ha. Fakti Mwambino huyo meneja wa kwamba Mwambino huyo meneja wa Mwambino sijui mheshimiwa, hatutaki ushauri wake juu ya show zetu za Marekani.
Mwambie.
Sasa jamani, nani Babu Tale alikosea wapi?
Sasa Babu Tale wakati alikuwa anaongea tu
Kwa sababu kwanza alisema wanaomtukana ni wajinga hawajitambui.
wanaomtukana ni wajinga, hawana busara kwa sababu mtu anatoka kwenye taifa ambalo wanaongea Kiswahili na anajitahidi kufikisha Kiswahili chetu kifike mbali, unataka kumlinganisha na watu ambao wanaongea Kiingereza, hicho inakuwa sio ustaarabu wala sio hekima. Kwa hiyo alikuwa anawaponda watu ambao wanamuongelea vibaya Harmonize, lakini Babu Tale nani Mwijaku anasema kwamba mwambieni huyo mheshimiwa manager wa Mwambino hatutaki ushauri wowote.
Mwijaku bwana akaendelea kwa kusema kwamba aendelee kumshauri msanii wake huko, sisi tushapita huko, tuko mbele ya mawazo yao. Oh, eti Marekani hakuna watu kwenye show zetu. Na nikasema, anasema this is Konde Gang CEO Harmonize anasema na mwanamdada Mjerumani. Anaendelea kwa kusema kwamba hatutaki shobo, hashtag baki huko huko.
Lakini huyu ni mheshimiwa, kuna kipindi cha nyuma
Anaweza kumfunga huyo.
kuna kipindi cha nyuma Babu Tale alikuwa anafanyia interview pale, alikuwa si Dizi, nikamsikia anaongea kwamba alikuwa akasema kwamba huyu Mwijaku mwenyewe huwa anaomba ananiombaga something, anafanya anakosaga ananikosea, afu mwisho wa siku anakuja kuniomba msamaha. Akasema hapa message zake, ananiomba msamaha mwenyewe, anasema jamani nilikosea hapo, akaonyesha hadi message, lakini kwa raia wa kuziona wale watangazaji nini hivyo, kamera ikumulika kuonekana alikuwa ni message zipi ambazo anamtumiaga, unajua zile. Kwa hiyo maana yake sometime huwa hadi anatamani kuonana naye mheshimiwa, anatamani nataka kuonana na wewe, lakini Babu Tale anamwambia niko busy, muona. Kwa hiyo Mwijaku leo hii anamwambia kwamba mwambieni huyo manager wake Mwambino abaki kule kule, hatuna shida.
Anakosea.
Mheshimiwa huyu.
Huyu anajiita Rachel Michael amekuja kusema kwamba kwani brother, hiyo show ilikuwa ni yake mwenyewe.
Okay.
Mwijaku akaja akamwambia hapana, ni ya mama yako na babako.
Kwa maana yake wanamuuliza kwa sababu huenda wanachomaanisha huyo ni kwamba pale kuna wasanii wengi, huenda wale watu wamekuja kwa sababu yale kwamba akishuka Harmonize ataingia mtu mwingine, Akishuka na naye ataingia mtu mwingine. Kwa hiyo unakuta ndio maana watu walikuwa ni wengi sana. Lakini issue anachokiongelea ni vibe la watu wanaimba na Harmonize, ndo ngoma ya Harmonize imefika mpaka kule wanaimba naye. Hicho ndio anachojivunia kwamba muziki wetu umefika mbali zaidi, muziki wa Konde Gang uko kimataifa.
Huyu anasema kwamba brother Kapaniki, visho vyake mchwara hujaposti, unatuletea show za watu tena yeye kama mfunguzi tu na kwamba tena yeye kama mfunguzi tu wa show, usituchoshe brother. Huyu hapa mwingine akaja akasema sasa kwani hiyo show ni ya Harmonize? Anasema hapo hata mimi nikishika mic fresh tu watu wamekuja kuwaona wasanii, kwamba hapo hata mimi nikishika mic fresh tu watu wamekuja kuona wasanii wao, mbona za Harmonize mwenyewe hujawahi kuziposti na wala waga hajazi.
Mzee tu kama tu hata mwenyewe, hata Harmonize mwenyewe haposti. Lakini hizi za wengi ndo anaposti. Hapana, inategemeana, unajua inaenda kaiposti kwake pia na yeye kuonyesha vibe nini vitu kama vile.
Harmonize naye kaiposti.
Sasa watu kwenye comment wanasema kwamba mbona zile za kwako uziposti kabisa zile OG.
Alafu pia iko hivi, inaweza ikawa ni show ya watu wengi, lakini ukapanda wewe watu wakanyamaza.
Okay. Hawataki kuimba nayo, hawakujui yani. Nani tena huyu, mbona hata ngoma yake sielewi yani Jozi, lakini yeye kapanda, mwisho wa siku na mashabiki wapo wanaitikia, wanaimba na yeye. Kwa hiyo kitu cha kujivunia, ndio maana hata anasema kwamba muziki wangu umefika mbali, hadi anaposti. Tunamsubiri Diamond tarehe 8 anaanzisha na naye hatua yake naanza, na hisi leo tarehe 3 muda wote anaweza kaondoka kina Marekani kwa ajili ya maandalizi ya hatua yake. Sasa nataka watu wasubiri tu waone, waanze kulinganisha kati ya Simba ambaye Diamond Platnumz pamoja na Konde Boy, naye atakaye tikisa
Huyu hapa mwingine na Konde Gang watafurahi endapo Diamond akienda kule ngoma.
Kabuma. Hadi Harmonize unajua mtu ambaye avungi. Ikitokea watu ni wachache, Harmonize anakadosha kidongo.
Arushi Kidongo ametoa ushauri.
Jamani, tafuteni namna
Tusichekane bali tupeane support. Nje kwa kweli mimi nilikuwa natembelea tembelea club na nini, of course, yani nyimbo ambazo zinapigwa sana kule ni zangu.
Konde Gang tu, kuna Angela, Ibla,
Konde Gang. Yani hadi nilikuwa najiuliza tunafeli wapi, lakini cha msingi tutengeneze tu mziki ambao utawavutia mpaka mataifa ya nje kama ambao tunafanya Konde Gang.
wa Tanzania. Kweli. Kwa maana yake aombe Diamond asije akajikuta show zake zinabuma. Ajitahidi kama ni maombi basi azidishe maombi ili aweze kutoboa, la sivyo vijembe vitahusika.
Huyu hapa.
Wakina Babale, wakina H Baba ni wa moto.
Sasa kwamba sasa hivi jamani, Harmonize ndo kipindi chake Afrika Mashariki na Magharibi. Huyu mwingine anasema kwamba kweli huyu hapa anasema kwamba jeshi kama jeshi kwenye njia zake. Kwa sababu kwamba sasa mbona watu wenyewe wameganda hata waimbi wala wachezi. Kwa sababu kwamba Mwijaku akili zake jamani zimetangulia mbele alafu yeye yuko nyuma. Sasa kwamba angalia show zote za jana, msanii wako show yake ilikuwa imepoa sana. Acha ushabiki wa kipuzi. Kwa sababu kwamba na wewe unahangaika mno na yule kwamba na wewe unahangaika na yule anashauri hata serikali vitu vya ajabu huku wananchi wa jimboni kwake.
Unahangaika na Babutale.
Huyu mwingine sasa kwamba yani hiyo show bwana ingekuwa yake, dunia ingekoma kumfahamu huyu Mwijaku aka Baba Uji. Umesema kwamba yani show ya kualikwa ndo na post hapa, post show zake. Hatari.